Naam, asante sana. Karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujili huko kwenye mitandao ya kijamii. Na kama nilivyowajuza kwamba mimba ya Paula imekuwa ikiwapa tabu watu wengine, hasa mpenzi wake huyo Marioo pamoja na mama yake huyo Kajala. Paula tunafahamu kwamba ana ujauzito na umeendelea kuwa mkubwa, miezi inazidi kusogea kuelekea katika maandalizi ya kujifungua mtoto wa kwanza, festiboni wake. Sasa Paula amekuwa ni msumbufu sana hizi siku ambazo zimebakia, miezi michache ambayo imebakia Paula kwenda kujifungua, amekuwa ni msumbufu kweli kweli, anampa sana tabu Marioo pamoja na mama yake huyo Kajala. Sasa Paula mimba yake hiyo imeendelea kumsumbua sana na kuendelea kumpelekesha kweli kweli. Paula amekuwa akitaka kula chakula aina ya samaki pamoja na wali. Kila siku Paula amekuwa akiwasumbua huyo Marioo pamoja na mama yake kwamba anataka kula samaki. Mimba yake hiyo ndivyo jinsi inavyotaka kwamba ale samaki wa kulostiwa vizuri pamoja na mchele. Na jana waliweza kuonekana maeneo fulani hivi ya kujidai. Paula alionekana ameagiza samaki mkubwa sana na kudai kwamba atammaliza peke yake pasipo msaada wowote, yani hakutaka wale kwa pamoja na mama yake huyo Kajala, bali Paula alidai kwamba yule samaki atamla peke yake, lakini mwisho wa siku yule samaki hakuweza kummaliza. Hatuwezi kumlaumu Paula kwa sababu ndo hali jinsi inavyompelekesha hali ya mimba kuendelea kula chakula aina ya samaki, na samaki awe amelostiwa, sio samaki wa kukaanga. Huyo ndo Paula kwa sasa anaelekea katika maandalizi ya kujifungua sasa, kwa sababu mimba imeshakuwa kubwa na miezi imeshasonga mbele, imebaki miezi tu michache kuweza kutushushia festiboni wake huyo. Pia ni mtoto wa kwanza wa Marioo, Marioo kuweza kupata mtoto wake wa kwanza kupitia kwa binti wa Kajala ambaye ni Paula. Bwana, haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na mimba ya Paula. Mama Kijacho amekuwa akisumbuka sana kutaka kula chakula aina moja cha samaki aliyolostiwa vizuri, licha ya Kajala pamoja na Marioo kupambana, Paula kuweza kula na vyakula vingine, lakini Paula amesimamia msimamo wake mmoja tu kwamba anataka yeye kula samaki aliyolostiwa vizuri pamoja na wali. Na jana waliweza kutoka auti, walikwenda huko maeneo fulani hivi, na Paula aliagiza samaki mkubwa tu kama ulivyoona hapo, na aliweza kumla vizuri, nafsi yake ikawa imesuzika. Ndivyo jinsi hali ya mimba inamtaka Paula kufanya hayo yote, na Kajala yuko muda wote kuweza kukaa makini kumwangalia Paula, lolote ambalo atakalolipata basi yeye yuko kuweza kutoa msaada. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.